Za taarifa hiyo hazipo tayari. Kwingineko, kinara wa ODM Raila Odinga ametetea pendekezo la kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa akisema ndio njia ya pekee ya kuhakikisha amani humu nchini. Akizungumza katika kaunti ya Bomet, Raila aliambatana na viongozi wengine wanaounga mkono serikali. Alikashifu vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku viongozi waliokuwepo wakisema upinzani hautaki maridhiano baina ya Wakenya na unaendeleza ukabila.
And by
Akizungumza katika hafla ya mazishi kaunti ya Bomet hii leo, kinara wa ODM Raila Odinga alikashifu vikali pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kuhusu pendekezo la kuunda jopo maalum ya maridhiano kufuatia changamoto zinazokumba Wakenya na mabadiliko yanayopigiwa debe na kizazi cha Gen Z.
Majun and Baba.
Wakenya wote tuwe na kongamano ili tuzungumuze shida ni iko wapi. Hatutaki kwenda kwa uchaguzi wa 2027 na hasira mingi zaidi.
Raila na viongozi wengine wakimfokea aliyekuwa naibu wa rais.
Kenya ana haki ya kuishi hapa. Hakuna mtu ambaye amelika mwingine akaleta Kenya hii. Kenya hii ni ya sisi zote pamoja. Na sisi tutajenga Kenya hii au tutasambaratisha. Tunasema Kenya wako tayari kujenga Kenya mpya kama wameungana pamoja.
Niliona Kioni juzi akiongea anasema ati yeye hataki Kongole. Wewe endelea tu na yako. Sisi pia tutaendelea na yetu. Lazima watu wasungumuze. Mambo ya kuzungumuza ndio imetufikisha pale tuko sahi.
Hii safari mumeanza na rais, vile mnatembea baba, muendelee kuongea hivyo. Na ikikaribia hapo mbele tutawafungia kwa room moja. Kile mtatuambia ndio sisi tutafanya.
Wajumbe wetu.
Baadhi ya viongozi wakimtaja Gachagua kama mchochezi anayepania kuigawanya nchi kwa misingi ya kikabila. Wito ukitolewa kwa Wakenya kususia siasa hizo.
Not all of us speak the language of Wamunyoro. We want to bring Kenyans together, and this is the direction that we want to ask our people to go.
And we have nothing against the community ya Kikuyu. Tumesimama na hawa, tumetoka na hawa mbali, but we don't want an individual mwenye anatuletea chuki kati ya sisi